Okay, vita ya Ukraine na Urusi hakika imekuwa ni vita kubwa sana, mambo ambako yanaendelea huko. Kwa hiyo kunakuwa na vikwazo mara kwa mara kwa nchi ambayo inafanya hizo vita, lakini kubwa Urusi inaonekana ndo shida inaanzia kwao. Sasa kampuni ya Samsung imesitisha kuuza simu za Samsung na bidhaa zake nyingine nchini Urusi na kujiunga na kampuni nyingine mbalimbali ambazo zimetangaza kujiondoa Urusi baada ya kuivamia kijeshi Ukraine. Samsung wamesema tunaendelea kufuatilia hali hii tata ili kuona hatua nyingine ya kuchukua katika siku zijazo. Wiki iliyopita kampuni ya Apple pia ilifikia uamuzi huo wa kusitisha kuuza simu na bidhaa zake nchini Urusi. Wafanyabiashara wengine wakubwa wa teknolojia kama Google na Twitter pia wamepunguza biashara zao nchini Urusi. Sasa hii ni moja ya vikwazo ambavyo vinaendelea kuikumba Urusi, na hii ni moja ya kitu ambacho kinafanyika. Lengo kubwa ni kuwataka Urusi waache mashambulizi ambayo wanaendelea kuyafanya mara kwa mara kule Ukraine. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakika mambo yamekuwa ni mengi, hakika mambo ni mengi zaidi.